Kila kitu tayari. Nini kinafuata?
Kipala, wewe kwa sasa acha nikuache ukapumzike. Kilichobaki hapa nitafanya mwenyewe.
Una uhakika?
Usiwe na wasiwasi na mimi. Ila asante kwa msaada wako.
Sawa. Ila kuwa makini kwa chochote kile ambacho utakachokifanya hapa.
Mke huyo asiyekufa huyo, asiyekufa huyo.
Pole sana Kakoso.
Ile ile nyangorogoso.
Wewe ni mtoto wa kiume, inatakiwa kujikaza.
Kipala, kuna nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Punguza jazba, twende ndani, utajua kila kitu kinachoendelea.
Ile ile nyangorogoso.
Kaka, mimi kuhusu pesa yangu.
Anakuja.
Ile ile nyangorogoso. Mke huyo asiyekufa huyo, asiyekufa huyo. Mke asiyekufa huyo, asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo,
Hapana Wanda.
asiyekufa baba huyo, mke yerere.
Wanda.
Kitu cha kwanza, ikitokea nimekufa, haitakiwi mtu yoyote kunivisha sanda zaidi yako.
Kipala, na jambo la msingi na pesa unisikilize kwa makini sana. Kwanza naomba watangazie watu wote kwamba patakuwa hakuna msiba.
Kwa nini?
Hakuna kwa nini. Pili, hakuna mtu yoyote atakayeruhusiwa kumvisha sanda wala kumuosha marehemu.
Ah, Kakoso.
Tatu, Wanda hatozikwa makaburini, bali atazikwa shambani, tena chini ya mti.
Kakoso, mbona unaleta mila ambazo katika kijiji chetu hazipo? Hivi unafikiri kwa hili jambo wanakijiji wote watakuchukuliaje wewe?
Kipala, mila zinatofautiana. Hili ni la kwangu na hakuna mtu yeyote anaweza kanishauri.
Sawa, kwa kuwa mwenyewe umeamua, mimi hapo sitii neno tena.
Kuna lingine. Leo Wanda hatozikwa. Nitakuwa na safari ya kuelekea mjini. Baada ya kurudi ndo tutafanya maziko.
Kote nimekukubalia, lakini kwenye hili hapana Kakoso, hapana. Kwa sababu Wanda ni binti wa Kiislamu. Na dini yetu ya Kiislamu jinsi tunavyojua, mtu anapokufa anatakiwa akapumzishwe haraka sana. Sasa wewe uende mjini urudi tukusubiria hapa hapa ndo tumzike Wanda, hilo never Kakoso. Alafu chengine hapo kwenye swala la kumuosha hilo hapana. Hapana. Yaani mwanamke wa Kiislamu uoshwa na mwanamke mwenzie na mwanaume wa Kiislamu uoshwa na mwanaume mwenzie. Labda huyo mwanamke huo umemuoa ndo unaweza ukamuosha, lakini we Wanda hujamuoa, unawezaje kumuosha na kumvisha sanda?
La dini ni la kwako, ila la kwangu ni kama nilivyokuambia. Nahitaji utekelezaji. Tuondoke.
Tunaelekea wapi?
Twende stendi ya gari za mjini.
We Kipala, mbona Kakoso ameondoka ili hali humu ndani kuna mwili na unatakiwa kustiriwa leo?
Kusema kweli hata sijui nianzie wapi kukuelezea aliponiambia Kakoso.
Hujui uanzie wapi? Anzia popote pale alipokupa maelekezo. Sisi tumesubiri arudi ili tumzike. Sasa cha ajabu tena anaondoka bila maelezo.
Kakoso amesema mwili wa Wanda usizikwe mpaka pale atakaporudi. Na hivi ninavyokuambia pale anaelekea mjini.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dini yetu sisi hairuhusu mambo ya mila katika kumzika marehemu. Mimi sidhani kama kuna sababu ya kusubirishwa hapa. Kwanza unaachaje maiti ndani na unaondoka? Tunapaswa kufanya maandalizi tusije tukamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kweli, lakini hilo halitawezekana kwa sababu amesema hata sanda asivishwe na mtu yoyote zaidi yake.
Sanda asivishwe? Kivipi?
Majibu sina. Na amesema Wanda hatozikwa makaburini, atazikwa shambani.
Jamani. Hey. Haya ndiyo madhara ya kutokujifundisha dini na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni kweli shehe, lakini hayo ni matakwa ya mtu aliyefiwa. Kwa hiyo hatuna budi tuwe na subira.
Subira. Subira kwa kuvunja misingi ya dini. Kipara, huu mwili ulitakiwa ustiliwe leo leo.
Mke huyo asekufa huyo.
Kakoso. Kakoso. Ikitokea nimekufa, utafanyaje?
Asekufa huyo, asekufa mama huyo.
Mbona unijibu sasa?
Wanda, maswali gani hayo?
Sasa unaogopa nini? Ikiwa kila binadamu ni lazima afe.
Jambo la kifo ni Mungu pekee ndiye anayejua. Si vizuri kuliingilia katika mpango wote ule.
Ninamaanisha Kakoso, naomba unisikilize. Kitu cha kwanza, ikitokea nimekufa, haitakiwi mtu yoyote kunivisha sanda zaidi yako. Na cha pili, hiyo sanda ni lazima iwe nyeusi. Na kitu cha tatu, sitakiwi kuzikwa makaburini, bali shambani, tena chini ya mti. Umenielewa?
Wanda, kwa nini haya yote? Kuna tatizo kwani?
Hakuna tatizo, ila hili ni ombi langu kwako, kama kweli unanipenda.
Sawa, nakuelewa, lakini kifo ni mipango ya Mungu. Naweza nikatangulia hata mimi pia.
Namuomba Mungu sana usitangulie, maana yatakuwa ni maumivu makubwa sana kwangu. Lakini kama itatokea umetangulia, nitakuzika kama utakavyotaka.
Sawa, ila si vizuri kuzungumzia swala la kifo usiku. Naomba tulale.
Naomba kwanza uniahidi.
Sawa, nakuahidi.
Usije kusahau ni namna gani nakupenda Kakoso.
Nakupenda pia.
Vipi kaka? Mbona kama unaonekana hauko sawa? Kuna shida yoyote?
Hapana, nipo sawa. Ni nini hiyo?
Asikufa baba huyo. Ngeyerere.
Hii ni hazina ambayo niliachiwa na baba yangu. Shika.
Unataka kunikabidhi uchawi?
Wewe uchawi unaujua? Shika na ufungue, alafu angalie kilichopo.
Ay mama mama. Ay mama mama. Uza uza uza. Ilele ile ile nyangologoso. Ilele ile ile nyangologoso. Ilele ile ile nyangologoso. Ilele ile ile nyangologoso. Ilele ile ile nyangologoso.
Wanda, si dhahabu hizi?
Ndiyo, hizo ni dhahabu. Ni sehemu ya urithi ambao niambiwa nitapewa baada ya kupata mwenza.
Hizi ni dhahabu nyingi sana.
Kabla ya kufunga ndoa, nenda mjini ukauze hizo dhahabu. Pesa utakayoipata itatusaidia kuanzisha maisha yetu mapya. Lakini kabla ya kufanya chochote, Itabidi ununue shamba, na hiyo ni kwa ajili ya kunizikia. Na katikati ya hilo shamba ni lazima kuwe na mti na usije ukakatwa.
Kwa nini yote hayo Wanda?
Pole sana ndugu. Sasa mbona umeshindwa kunidokeza hata kwenye simu kwamba wewe msiba?
Nisamehe sana, nilichanganyikiwa, lakini pia hapa nilipo nina haraka, maana mpaka sasa mwili wa Wanda haujazikwa, wananisubiri mimi.
Mwili haujazikwa?
Kwani kuna tatizo lolote?
Kuna mambo Wanda alinitaka niyatimize, yanahitaji pesa.
Pole sana ndugu yangu. Na wewe hiyo pesa unatarajia kuipata wapi?
Unajua sio kila kitu ambacho mtu unaweza ukakifanya. Mara nyingi mtu unaweza ukafanya vitu ambavyo unakuwa labda unavielewa. Wanda, vipi, kuna shida?
Hamna kitu, nitakuwa nimesikia upepo tu.
Upepo? Sawa. Sasa Wanda, hivi dhahabu na mimi wapi na wapi? Na unahisi mimi nitapata sehemu ya kuweza kwenda kuiuza? Ganyai ndio nani huyo?
Huyo ni mtu ambaye anajihusisha na biashara ya uuzaji na ununuaji wa madini, na tayari nimeshaongea naye, kwa hiyo anafahamu kila kitu.
Anapatikana wapi?
Yupo mjini.
Kwa hiyo natakiwa kwenda kuonana naye mjini, sio?
Ndiyo, kama nilivyokuambia.
Sawa. Wanda alinipatia hii namba. Aliniambia nikifika mjini atanisaidia.
Sawa, tutajaribu kumtafuta, lakini unapaswa kuwa makini sana mzee. Hii ni Dar es Salaam ya moto.
Asante kwa angalizo lako.
Mke huyo asiyekufa huyo, asiyekufa huyo. Mke asiyekufa huyo, asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo, mke asiyekufa
We Kipara, eh? Umewasiliana na wewe mwenzako?
Kwenye simu hapatikani, na isitoshe mpaka sasa hivi sijui yupo wapi au amefika wapi.
Sasa hii maiti sitaharibika humu ndani eh? Hivi kwa nini mnachukulia hili swala la msiba kama ni swala la mzaha, wakati hii ni ibada, tena ni ibada muhimu kwelikweli? Na haya yote yanayoendelea haya, mjue kabisa kwamba yanatuingiza dhambini.
Nakuelewa kwa hilo Bwana Madebe, lakini mwenye msiba mwenyewe ndo ametaka iwe hivi. Sasa unafikiri hapo mimi nafanyaje au sisi wote kiujumla tunafanyaje?
Sasa hapa hayupo. Sasa kwa nini tusifanye maamuzi ya kiutu uzima ya kumstiri huyu binti?
Unajua na Kakoso mwenyewe jinsi alivyoniambia kuwa Wanda mwenyewe ndo alikuwa anahitaji iwe hivi.
mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo.
Lakini Wanda ndo amekufa, hivyo sisi tulio hai inatakiwa tuchukue hatua.
Kwa hilo utanisamehe shehe wangu, siwezi kuvunja ahadi niliyompa Kakoso, na amesema leo jioni atakuwa hapa kijijini. Sasa kwa nini tusivumilie? Kama tumevumilia siku zote, tushindwe siku hii ya leo?
Sawa, lakini kaa ukijua ikifika mpaka leo jioni kama hajatokea hapa Kakoso, nitawalazimisha na kuwashawishi wanakijiji tuweze kumstiri huyu binti.
Pokea simu basi Kakoso. Ah. Ah.
Kaka, huu ni msiba na msiba ni ibada. Sasa hapa tukiendelea kukaa kimya, sisi wote tunaingia kwenye hii dhambi. Kwa nini tusizike?
Ni kweli na vizuri kama tutazika alasiri eh?
Ni muda mzuri kabisa alasiri.
Sawa. Wanakipara, tumekubaliana hapa kwamba tuzike alasiri ya leo. Mi sidhani kama hili lina kigugumizi chochote, na kama kutakuwa na kipingamizi tunatumia nguvu, maana busara zimetufanya wote tuonekane wapuuzi hapa.
Sawa kama mmeamua hivyo, maana mimi nilikuwa nafuata maagizo ya mfiwa.
Lakini mimi nimekukumbusha kwa misingi ya dini na utu, na wewe kufanya hivyo. Sasa jamani, Nimejaribu kuongea na Kipara hapa na tumekubaliana kwamba tunazika alasiri. Ikifika alasiri tunakwenda kuustiri huu mwili. Tusemeni inshallah. Hawa vijana hawajui dhambi ya kuacha mwili muda mrefu.
Yaani unajua tuishi kwa utashi wetu. Qur'ani haijaacha kitu. Qur'ani ina science, ina mathematics na kila kitu.
Ni kweli. Ni kweli.
Imetoa maelekezo ya namna ya kuishi, ina kuishi, namna ya kuzikana, kuoana na kuabudu.
Mafhumu Sheikh. Ndiyo, ndiyo.
Karibu sana.
Asante.
Awali ya yote, ningependa kujua anaendeleaje Wanda?
Wanda amefariki.
Pole sana.
Shakula. Samahani, nilikuwa na haraka. Wanda alinielekeza nije kwako ili tuweze kufanya biashara ya madini.
Yako wapi? Na alikueleza masharti yote?
Masharti yako?
Kuna mambo mawili, itabidi uchague moja kati ya hayo. Jambo la kwanza, ninunue haya madini yote, nikupe pesa taslim leo hii, lakini hiyo pesa nitakayokupa utatakiwa kuigawa mara mbili, nusu ubaki nayo, nusu nyingine ukaizike pamoja na mwili wa Wanda. Jambo la pili, ninunue madini nusu, nikupe pesa nusu, alafu nikupe na hayo madini yaliyobaki, ukamzike na hayo madini, wewe ubaki na hiyo pesa. Nina hakika kuhusu sanda nyeusi na shamba alikueleza.
Kwani wewe ni nani? Na umeyajuaje yote hayo?
Mimi ni mnunuzi tu wa madini, hakuna kingine cha ziada. Na nitumie nafasi hii kwenda ndani kuchukua mzani ili tufanye biashara, kwa kuwa umesema una haraka.
Asikufa mama huyo, ayawe asikufa.
Kakoso, nataka nikupe ushauri wa bure tu. Hakikisha haumsahau Wanda na unafuata maneno na masharti yote aliyokuelekeza.
Asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo, mke asikufa mama huyo, aza asikufa baba huyo, mke yerere ye.
Asalamu alaykum vijana. Utaratibu umeenda sawa? Sioni hapa maturubai, mikeka.
Ilele ile ile nyangologoso.
Kipara, hebu tupishe.
Jamani, kuna vitu ni binafsi kati ya mtu na mtu, na isitoshe hata imani tunatofautiana. Kwa hiyo naomba tuwe na subira mpaka nitakapompata Kakoso kwenye simu. Akiruhusu tuzike, tutazika.
Nasema mara ya mwisho, tupishe tuingie ndani.
Hapana, hapa siwezi kuwapisha. Kama mnataka kunizuru kwa ajili ya kutimiza ahadi, basi endeleeni.
Hebu niondoeni bwana. Sana. Hapo hapo. Mjinga nini?
Ndio. Mwachie, mwachie. Mwachie. Kipara, pole kwa mtihani ambao uliopata. Shehe Madebe, naomba niwaombe radhi pamoja na wanakijiji wote kwa tafulani ambayo nilisababisha hapa kijijini.
Alafu wewe Kakoso, baba yako alikuwa ni mtu mzuri sana na alikuwa mtu wa dini. Wewe haya mabadiliko umeyatoa wapi?
Kama nilivyokuambia kwamba naombeni mnisamehe sana, lakini hichi ninachokifanya ni matakwa ya marehemu, kwa sina budi kutekeleza hilo.
Astaghfirullahi lazim. Ha. Kwa hiyo maiti itazikwa bila kuoshwa, kusaliwa wala kuvishwa sana.
Hayo yote nitafanya mimi.
Kakoso, hivi akili yako ipo sawa kweli?
We Kipara wewe. Yaani urafiki wenu unakupa tiketi ya bure kabisa kwenda jehanamu. Mimi nakwambia huu urafiki huu utakwenda jehanamu mchanga huu. Wallahi nakwambia.
Kipara,
Unanunua dhambi kisa urafiki bwana? Hao wako timamu kweli hao.
Ustaz, huyu Kakoso ushirikina anayeshirikiana naye ni huyu Kipara. Hawa ni washirikina.
Jamani, muendelee kutuia radhi kwa hiki kinachoendelea. Mimi nafahamu kabisa kwamba siku zote unapotokea msiba basi maiti inakuwa ni mali yao, ila msiba ni mali ya umma. Kwa hiyo hiki tunachokifanya kwa maslahi ya msiba wetu, tuseme inshallah.
Asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba.
Kakoso, kwa kawaida ya maiti yoyote ikikaa ndani kwa muda mrefu lazima itoe harufu, lakini hii ni ajabu sana. Kwa nini haitoi harufu? Itakuwa kuna kitu unanificha.
Kipara, kuna mambo mengi sana ambayo wewe huyafahamu na hata mimi pia, hivyo ningekushauri wachane nayo, lakini pia kama utahitaji kujua kila kitu, basi unaweza ukaishi maisha magumu sana.
Sawa, tuachane na hayo. Chengine kinachonishangaza, ulivyorudi hapa umekuta mkeo amekufa, lakini haukuuliza chochote kuhusiana na mkeo amekufaje kufa. Hii nayo ipo vipi?
Kama ningekuuliza ingerudisha uhai wake?
Hapana.
Kipala, kuna jambo unahitaji unisaidie.
Jambo gani tena hilo Kakoso? Ina maana haya matatizo ulionipa bado hayajatosha, unataka kuniongezea na mzigo mwingine wa matatizo.
Shika hii pesa. Hiyo pesa utatumia kama vocha na nauli pale itakapohitajika.
Nauli ya kwenda wapi? Na toka nikufahamu Kakoso, hujawahi kunipa pesa ya vocha wewe. Na hizi pesa umezitoa wapi? Angalau tungesema wanakijiji kweli wamechangisha rambirambi wamekupatia. Hakuna mwanakijiji yoyote aliotoa rambirambi. Hizi pesa unazonipa Kakoso umetoa wapi? Na nauli ya kwenda wapi?
Kipala, nataka uende ukanitafutie shamba ambalo linalouzwa, ila sharti lilo lina mti katikati. Popote utakapolipata, ukinipigia simu nitakuja kulipia muda huo huo, na hapo ndipo atakapozikwa Wanda.
Mke huyo asikufa huyo, asikufa huyo. Mke
Kwani kuna nini Kakoso? Mbona nahisi kama unaniingiza kwenye kesi?
Naomba ufanye hivyo tafadhali, nahitaji kumzika leo Wanda.
asikufa huyo, asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo, mke asikufa mama huyo, aza asikufa baba huyo, mke yerere ye. Ilele ile ile nyangorogoso. Ilele ile ile nyangorogoso. Ilele ile nyangorogoso. Ilele ile ile nyangorogoso. Ilele ile ile nyangorogoso. Ilele ile ile nyangorogoso. Ilele ile nyangorogoso. Ilele ile nyangorogoso.
Ili shamba nimeliona. Basi wacha nimpigie simu Kakoso mwenyewe aje kuliona. Akishalizika nalo basi tutaenda kwa mwenye shamba kulipia.
Ilele ile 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 nyangologoso.
Anakuja, lakini kama tulivyokubaliana, shamba ni 400,000, akija tunamwambia 500,000.
Mimi nadhani hakuna shida, ila hakikisha haya maneno uliyotuambia sisi na mwenye shamba pia afahamu.
Kakoso, shamba tumeshapata, lakini wanakijiji yote umewakera. Sasa utachimba kaburi mwenyewe?
Shika hii pesa. Nenda katafute vijana ambao wanaweza wakachimba hilo kaburi, kisha utawalipa. Mimi acha niende nikatazame namna ya kuufikisha mwili wa Wanda sehemu ya maziko.
Unajua kuna kitu najiuliza sana, pesa za kugawa ovyo ovyo tena kwa muda mfupi, Kakoso umezitoa wapi?
Kipala, muda unazidi kwenda, hebu nenda kalishughulikie kwanza hilo.
Hodi. Shata. Ah, asante. Samahani, kilichonileta hapa, mimi najua kwamba wewe una urafiki wa karibu sana na marehemu, si ndio hivyo?
Ndiyo, ni kweli.
Na kwa taarifa nilizo nazo ni kwamba siku anafikwa na umauti wewe ulikuwa naye.
Ndiyo, ni kweli.
Sasa mimi najua wewe una dini yako na mimi na dini yangu, alhamdulillah. Kwa mujibu wa dini yako, hiki alichokifanya Kakoso, hivi hata kwenye dini yenu kinaruhusu kweli?
Uko sahihi. Nahisi kama amechanganyikiwa.
Kuchanganyikiwa? Hapana, ana akili zake timamu. Mimi ninachokihisi hapa, kifo cha Wanda hakikuwa kifo cha kawaida. Kakoso amehusika.
Kuhusu kuhusika, sina uhakika sana, kwa sababu Wanda alidungwa na nyoka mbele ya macho yangu na sumu ilimuathiri sana. Alianza kubadilika, alikuwa mweusi kabla ya umauti kumfika. Na wakati huo Kakoso alikuwa kwenye shughuli zake, wala hakuwa pale.
Mm-hmm.
Kila kitu tayari. Nini kinafuata?
Kipala, wewe kwa sasa acha nikuache ukapumzike. Kilichobaki hapa nitafanya mwenyewe.
Una uhakika?
Usiwe na wasiwasi na mimi, ila asante kwa msaada wako.
Sawa, ila kuwa makini.
kwa chochote kile ambacho utakachokifanya hapa.
Mke huyo asiyekufa huyo, asiyekufa huyo. Mke
Wanda, umeniacha ghafla, sijui hata la kufanya. Nashukuru kwa utajiri ambao umeniachia. Wanda, utabaki katika kumbukumbu zangu mpaka pale tutakapokutana tena.
Asiyekufa, mke asiyekufa.
Kakoso mpenzi, najua unapitia wakati mgumu sana. Nimezima kama mshumaa kipindi ambacho hukutegemea kabisa, maana ndio tulikuwa tunataka kuanza maisha, ila piga moyo konde,
Wanda, kwa nini umeondoka mapema hivi? Na hizi mali ulizoniachia nitakula na nani?
usijali, ni mipango ya Mungu. Kikubwa umetekeleza kila nilichokuagiza. Sina kinyongo na wewe. Hizo pesa kuwa na amani nazo.
Tumia na yeyote, ila kuwa makini sana na marafiki na wanawake. Sio watu wazuri kwa mtu aliyefanikiwa. Wanaweza kukuweka pabaya na kukatisha ndoto zako. Kakoso.
Asiyekufa MKE asiyekufa MKE.
Bwana Kipala, nimeona ni bora niende nikatafute maisha mjini, maana kama nitaendelea kuishi hapa kwa kile kilichotokea juu ya kifo cha Wanda, basi naweza nikafa kwa mawazo.
Hilo ni kweli kaka, na pole sana. Unajua sisi ni wanaume na pia tunapaswa kukubaliana na chochote kile kitakachotokea au kinachotokea. Nikutakia safari njema huko uendapo kaka, lakini tukumbukane. Kama uko mjini ukienda, basi kama kuna vimishemishe unanipigia, ndugu yangu Kipala njoo. Sio tena mjini umefika unaanza kutusahau wa kijijini kaka. Itakuwa ileti picha nzuri kiukweli.
Usijali kuhusu hilo, lakini pia Mungu akutangulie wewe ambaye unabaki katika hichi kijiji.
Mambo ya sasa hapa.
Haya, kuna jipya gani tena mnapanga kufanya wewe na yule rafiki yako?
Hatuna kipya chochote tulichokipanga, lakini Kakoso ameamua kwenda mjini kutafuta maisha.
Kumbe hata yeye mwenyewe anajistukia kwa alichokifanya. Watu wa hapa kijijini, kama Kakoso angeendelea kuwepo, wasingekubali kumpa ushirikiano kwa jambo lolote lingine baada ya hiki kilichotokea kwenye msiba.
Hapana. Na sidhani kama hiyo ndo sababu ambayo inamfanya aende mjini. Kakoso anaenda mjini kwa mambo yake ya kutafuta life, maisha.
Haya, ni jambo gani lingine ambalo lilompeleka mjini? Au huyo mganga wake aliyemdanganya mtoe kafara mkewe ili afanikiwe ndio anaishi mjini?
Ay mama mama. Ay mama mama. Uza uza uza. Ilele ile ile nyangorogoso. Ilele ile nyangorogoso. Ilele ile ile nyangorogoso.
Kafara? Kafara kivipi?
Kipara, kuna moja kati ya haya mawili. Aidha wewe ni mjinga mwenye akili nzito, au wewe unajua kinachoendelea.
Mimi nikwambie kitu kimoja Bwana Madebe. Hicho kitu unachokifanya ni kosa kisheria. Haiwezekani ukamsingizia mtu vitu bila kuwa na ushahidi.
Unataka ushahidi gani mwingine? Zaidi ya matambiko yote aliyoyafanya rafiki yako jana wakati wa msiba. Alafu ghafla tu akarudi na pesa. Bado haitoshi. Mimi nimesikia jana mmewapa vijana wengi sana pesa. Haya, mlipata wapi pesa ghafla?
Kwani mtu hawezi kujiwekea kaakiba kake kwa ajili ya matatizo? Mfano tatizo limetokea, labda ndo anasovu kwa kiakiba chake. Na sio kwamba mtu awape watu hela au watoe hela mpaka amtoe mkewe kafara bwana. Mbona kuna watu wengi wanawapa watu pesa na wake zao wapo katika hii dunia. Mimi nikwambie tu, kama wewe hapo kwenye pesa kumekuuma, hata wewe ungekuwepo ungepewa.
Kipara, Wewe unajua kinachoendelea na rafiki yako Kakoso. Sasa mimi nawaambia, wallahi Mungu anaona kila kitu kinachoendelea hapa duniani, na huwa ana tabia ya kuhukumu hapa hapa duniani. Sasa kama ninachokifikiria ndicho mnachokifanya, basi Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah, na Mungu huanza kulipa hapa hapa duniani.
Mke huyo asiyekufa huyo, asiyekufa huyo.
Asiyekufa MKE asiyekufa MKE.
Shemeji, kokote ulipo, naomba Mungu akupe pumziko la amani pamoja na furaha. Mimi ni binadamu tu na siwezi kujua mambo yaliyofichwa, ila nakuomba kama Kakoso anahusika na kifo chako kwa nia ya mali, nataka ujue kuwa sijashirikiana na Kakoso kwenye lolote lile, na pia sijui chochote kile. Zile pesa alizonipa amenipa kama zawadi tu, na sio kama ni malipo. Na kama nimekosea popote pale kwa kufuata yale Kakoso aliyeniambia nimsaidie, naomba unisamehe. I'm so sorry.
Mwanasengo, unajua wewe ni rafiki yangu na ndio mwenyeji wangu hapa mjini. Kwa hiyo nakutegemea sana katika mambo mengi.
Nalifahamu hilo. Kwanza ni kuondoe wasiwasi ndugu yangu. Upo katika mikono salama kabisa. Unajua wewe ni zaidi ya rafiki kwangu.
Ya, ni kweli. Unajua marehemu shemeji wako Wanda aliniachia kipesa kidogo. Kwa hiyo nikaona si mbaya kama nikiamua kufanya biashara kabla kijaisha. Si unajua mjini tena hapa.
Hilo ni wazo zuri sana ndugu yangu. Labda nikuulize, wewe ulikuwa na kiasi gani ili na mimi nijue na kushauri kwenye engo gani?
Sio pesa nyingi sana. Ni kama milioni 3 tu.
Sawa. Wewe mwenyewe ulikuwa umeplani kufanya kitu gani kwanza?
Ya, mimi sijawaza chochote, ndio maana nikaamua kuhitaji msaada wa mawazo yako. Kama unavyojua, mimi kule nilikuwa najishughulisha na kilimo tu. Kwenye swala la biashara hakuna chochote ambacho nakijua. Na kama unavyojua hapa ni mjini, wewe unaweza kuwa unafahamu kwamba ni biashara gani naweza nikafanya kutokana na hicho kiwango cha pesa nilicho nacho na mambo yakaenda.
Sawa, hicho ni kitu kikubwa sana. Sasa nilikuwa naomba sekunde mbili tatu hivi nakuja.
Siwezi kumwambia kiasi cha pesa chote nilicho nacho. Acha nione mawazo yake kwanza.
Bwana Kakoso, naomba samani. Mimi nilikuona itakuwa vyema zaidi maongezi tukahamishia sehemu nyingine, walau tuweze kuzungumza vizuri zaidi.
Sawa, mimi nadhani nakusikiliza wewe.
Sawa, baba, si sharti tutoke.
Ngoja basi nibadilishe nguo. Sio unajua tena wewe mtoto.
Sawa.
Kianga.
Karibu.
Nipatie vitu ambavyo nimeviorodhesha katika karatasi, kisha kata madeni yako yote ambayo unaonidai.
Naona mambo leo si mabaya.
Siku hazifanani kaka.
Mchele, sukari, unga, mafuta.
Asiyekufa MKE ASIEKUFA MKE.
Vipi? Mbona unasukumana, shida nini?
Samani kaka.
Nikisema nikupige kibao utakuwa nakosea.
Samani kaka. Nimegafirika. I'm sorry. I'm so sorry.
Hizo dharau. Yaani watu tunakuja na mambo yetu na unasukumana sukumana, saa kipi kimefanya unisukume?
Milioni 3 sio pesa nyingi na pia sio pesa ndogo. Unaweza ukafanya kitu.
Ni kweli Bwana Sengu, na ndio maana nikahitaji ushauri wako.
Mimi naweza nikakushauri kwamba kwanza utafute sehemu ya kuanzisha maisha yako. Usinielewe vibaya, sio kwamba nakufukuza nyumbani kwangu, la hasha. Unajua kwa umri tuliokuwa nao sasa hivi unatakiwa kila mmoja awe na sehemu yake ya maisha. Ukizingatia wewe unatakiwa uanzishe familia sasa.
Nakuelewa, lakini kuhusu familia kwa sasa sifikiri sana. Ninachowaza ni kuangalia tu pesa nilionayo, naweza nikafanya biashara gani kwa niaba ya kunikwamua kimaisha zaidi.
Wow.
Vipi? Macho yako naona kama mimi?
Habari zenu?
Ah, salama. Kakoso. Huyu ni rafiki yangu na kama dada yangu pia hapa Dar es Salaam. Anaitwa Mwasi.
Nashukuru kufahamu Mwasi. Mimi naitwa Kakoso.
Nashukuru kufahamu pia.
Ah, jamani naombeni dakika mbili. Naingia washroom hapa nakuja.
Mbona unatumia soda? Utakuwa unatumia dozi?
Ah, hapana. Situmii kilevi.
Kwa nini sasa?
Nadhani ni maamuzi tu.
Basi siku moja nitakuonjesha waini ili ujue unakosa kitu gani.
Sina kinyongo na wewe. Hizo pesa kuwa na amani nazo. Tumia na yeyote. Ila kuwa makini sana na marafiki na wanawake. Sio watu wazuri kwa mtu aliyefanikiwa. Wanaweza kukuweka pabaya na kukatisha ndoto zako.
Ah. Natumaini kila kitu kiko sawa.
Ah, Sengo. Kwa sasa sijisikii vizuri, nilikuwa naomba niwaache wewe.
Kwani kuna jambo lolote limetokea kipindi mimi sipo?
Hapana. Wala hakuna shida yoyote. Ila najisikia tu vibaya.
Sengo, umenifanya nimeacha kichwa cha uhakika. Nimekuja hapa na rafiki yako naye anaondoka. Ndio mambo gani sasa? Hivi atakuwa na pesa kweli huyu rafiki yako?
Mwasi, mimi nisingeweza kukuita kama ningekuwa sina uhakika kama pesa ipo. Mimi sijui nini kimetokea hapa. Eh?
Hakuna kilichotokea chochote. Tulikuwa tunazungumza tu mazungumzo ya kawaida. Nashangaa ghafla tu ulivyofika, anaaga na kuondoka. Hivi atakuwa yupo sawa yule kweli?
Ah. Basi sawa. Mimi nitazungumza naye baadaye. Itakuwa ni mambo ya mwanamke wake amemchanganya.
Kwani ameoa?
Hapana. Ila amefiwa na mpenzi wake hivi siku za karibuni. Kwa hiyo itakuwa bado msiba unamchanganya.
Sasa kwa nini usingenieleza hayo yote kwenye simu? Ningejua kabisa nafika hapa na kuja kimsiba msiba. Huenda asingechomoka na tungeongea tukaelewana.
Wewe wala usijali. Huyu amefikia kwangu. Huyu bado yupo na pesa tutaipata.
Mbona sana. Oh, kama ana hela rafiki yangu, mimi sipendi mambo yasiyoeleweka. Tutazinguana. Okay. Yote 9, 10. Umebeba pesa ya vinywaji. Sije kaa tunakunywa hapa hela hauna. Mimi nimekuja hapa hata 100 sina.
Usijali, pesa ya vinywaji ipo.
Nafanyaje? Wanda aliniambia nisilie. Ni kweli, lakini bado nina maumivu. Sijui kipenzi changu Wanda anapitia adhabu gani ya kaburi kwa sasa. Ganyai, huyu ndio mtu pekee anayeweza kuwa kidogo ana majibu ya maswali yangu. Wacha nijaribu kumpigia. Labda amelala. Huu ni usiku. Nitamtafuta kesho.
Kakoso. Kakoso. Mbona umelala sebleni? Mbwa anakudunga tu hapa ndugu yangu.
Nilipitiwa tu na usingizi.
Unaendeleaje?
Sasa hivi naendelea vizuri.
Najua ndugu yangu vile unavyojisikia. Najua kidonda cha kuondokewa na mkeo bado kibichi kabisa. Ila Kakoso, sababu ya mimi kukutanisha wewe na Mwasi juu ya mipango yako ya kibiashara.
Unamaanisha nini?
Mwasi ni mjasiriamali na ana akili sana kibiashara. Na ndio maana leo nikapambana mkutane.
Utanisamehe sana ndugu yangu, ila kiukweli hali ilichange ghafla, nikawa sijisikii vizuri. Vipi? Nitakuwa nimemkera Mwasi?
Mimi hajaniambia kama amekelekwa. Lakini yule ni mtu mzima na ana akili timamu. Natumaini atakuwa kakelekwa kwa hili.
Basi kama hautojali, nilikuwa naomba kesho nikutanishe na Mwasi ili niweze kumuomba radhi kwa hichi ambacho kimetokea leo.
Sawa, haina shida. Ila itabidi ukakutane naye wewe mwenyewe. Maana mimi kesho nitakuwa na ratiba ya kazini.
Sawa, haina shida.
Basi mimi ngoja nikapumzike.
Usiku mwema. Mimi bado nipo hapa, kuna baadhi ya vitu hapa vinaendelea kujifikiria.
Ila usije ukalala hapa sepreni. Hii Dar es Salaam mzee, malaria nje nje inaua. Sawa.
Vipi? Mbona ulali?
Usijali, nitalala.
MKE asikufa, MKE asikufa, MKE asikufa, MKE asikufa.
Hapana. Kuna tatizo gani? Mimi ni mke wako. Kama kuna jambo linakutatiza, natakiwa kujua.
Leo nilivyokuwa dukani, nahisi nimemwona Wanda.
Ilele ile ile nyangologoso. Ile nyangologoso. Ile nyangologoso.
Wanda? Haiwezekani. Kipara, utakuwa na msongo wa mawazo tu.
Huenda ikawa upo sahihi, lakini nimemshuhudia kwa macho yangu mawili, na uhakika yule ni Wanda.
Hebu lala bwana. Haya mambo yasikunyime usingizi. Wanda tayari ameshafariki na maiti hazitembei. Iko ni kichwa chako tu kitakuwa kinakuchezea. Hebu lala tafadhali. Vipi tena? Kuna nini?
Usikie sauti ya nyoka inafoka?
Mbona sisikii sauti yoyote? Hakuna sauti yoyote inayolia. Haya ni mawazo yako tu. Hebu lala bana.
Wewe lala, kuna mimi nitalala.
Sasa mimi nalalaje na uko macho?
Hamna shida, lala tu.